Maoni ya watu kwenye hii interview ambayo inapostiwa sana, ambayo MC Pilipili aliweza kuifanya mwaka huu, na akawa ni mtu ambaye anaeleza kwamba watu maarufu waga hawaoneshi vitu ambavyo wanakuwa wanavipitia maishani kama depression, stress, mawazo, magonjwa. Watu wanachokionyesha kwenye mitandao ni furaha, amani, lakini kumbe mtu huku nyuma anakuwa anapitia maumivu makubwa. Lakini kutokana na mfumo wa mastaa wa hapa Tanzania ambao wameshautengeneza ni kwamba hivyo vitu havioneshwi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kiukweli watu wameweza kusikitishwa sana na kuonekana kwamba kumbe mwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavipitia ambavyo vilikuwa sio sawa. Lakini jamaa akasema kwamba mwaka huu, kuanzia mwaka huu ndo kidogo akaanza kuwa sawa na nini, na akasema yuko sawa, lakini watu wanasema hapana, inawezekana tu jamaa alisema yuko sawa kwenye interview, lakini kumbe alikuwa bado hayupo sawa.
Umaarufu wetu Tanzania umetuzuia watu maarufu kuonyesha hisia zetu.
Hisia.
Kwa hivyo mimi muda mwingi ambao nilikuwa na posti niko sawa, nilikuwa siko sawa. Yani mimi nimeanza kuwa sawa mwaka huu mwanzoni. Yani ndo nimeanza kuwa sawa. Nimeanza sasa kufeel comedy, nimeanza kufeel kwenye mitandao, kufeel kwamba mimi ni famous, kufeel, kuthink kwamba bwana mimi ni mtu fulani, kufikiria na nitakuwa niingie hivi, lakini brother mimi nilikuwa yani hata nisipochana nywele, hata nisipofanya nini, yani mimi Dodoma kule nilikuwa naenda tu makaburini, umeona, yani naweza nikaenda nikakaa hapo kwenye, sababu unajua kaburi la mamangu na babangu tumeyaweka hapo na mama mdogo, naweza nikaenda nikakaa hapo yani ikawa tena sio sehemu ninayoogopa.
Ulizimika kitambo,
Yani zamani nilikuwa naogopa sana makaburini. Sasa mimi napita tu hapo hata saa 12, hata mimi on my birthday nilienda makaburini saa 1. Yani simama pale na nilie vuta fanya maombi na nini na nini nikaondoka.
lakini huku nijibu swali langu, are you okay?
So niko okay.
You okay?
Yeah, yani currently mwaka huu very okay.
You okay?
Lakini
Kwa hiyo una confidently unaweza kusema kabisa mtu asiwe na wasiwasi kukuhusu, uko sawa.
kuanzia mwaka jana yani kabisa.
Nasisitiza.
Yani uko sawa kaka.
Sasa maoni ya watu, huyu hapa anasema I say healing jamani, watu wana maumivu sana moyoni. Huyu anasema sana. Huyu anasema Tanzania ni nchi pekee ambayo vijana wengi wanaishi wakiwa wamekufa tayari. Huyu anasema na kinachotuua ni hisia kali za mapenzi, tumeshindwa kabisa kuyachukulia kawaida. Huyu anasema inauma sana kumpenda mtu alafu hakujali, hata msamaha wako hauchukulii serious, hata kama kuna makosa huwa inauma sana. Huyu anasema upo sahihi ndugu yangu, acha kabisa, yani basi tu. Anasema bongo pumbavu sana na vijana wenye ndoto ndio wanateseka zaidi. Huyu anasema wazee wanaokaribia kufa, kwamba mazee eti mazee yanaokaribia kufa ndo yanatuua. Huyu anasema kwamba watu walikuwa wanasema cha kudeka ukilia, kwamba watu walikuwa wanasema cha kudeka ukilia, kumbe kuna vitu ulikuwa huwezi kuviongea kwa maneno. Mimi nilijua tu atakufa mapema huyu kaka. Hakuna kitu kibaya kama kuilazimisha furaha ingawa moyoni una majonzi. Alijaribu Lady Jaydee akashindwa, akaanza kujiita Komando Jide. Huyu anasema mbona Komando Jide? Why Komando Jide? Huyu anasema kweli kabisa alipitia mambo mazito sana maskini. Huyu anasema kwamba anasemaje, alilazimisha furaha jamani. Huyu anasema kweli kabisa, sonona ni mbaya sana, ni kuliko hata ukimwi. Huyu anasema sana tu, hakuwa na furaha kabisa jamaa. Hapo anaelezea machungu ya kuondokewa na mama yake, ndio maana sasa anasema hayaogopi makaburi. Huyu anasema anaongelea vyote ila sehemu iliyokuwa inampa ahueni ni akienda makaburini. Huyu anasema kwamba kuhani Mungu akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema legend ametuachia somo, pole sana kakaangu. Huyu anasema nimeshangaa sana jamani, may his soul rest easy. Anasema God is great jamani. Anasema this is so sad. Anasema he was still not okay.